Yes, nakuletea tena mambo 10 na Ali Kamwe hapa ambayo siku zote anakuwa anakuletea kupitia page yake ya Instagram hapa. Moja anasema pointi 3, mabao matatu, clean sheet safi, Simba abak, ushindi wenye faida kubwa kwenye kujenga hali ya kujiamini kwenye kikosi. Lakini pili anasema Zoran ni kama alisubiri kuiona Geita mpya inavyofanana, alivyowaona akawasha taa nyekundu. Sabu iliyobadili mchezo ni ile ya Mkude kuingia Okrah. Kwa nini? Akasema tatu, Geita walikuwa na mpango wa kuzuia kwenye mind block wakiwa kwenye umbo la 442, lakini baadaye wakabadili kwenda kwenye low block kukabia chini. Hapa ndipo Zoran aliporusha karata yake kwa kuleta mtu anayeweza kutembea na mpira na sio kupiga pasi. Nne, Okrah ana uwezo mkubwa wa kuficha mpira akikimbia. Kasi yake ilikuwa silaha ya kuivunja line ya pili ya ulinzi ya Geita kuvamia eneo la tatu la mwisho la uwanja. Mkude na Chama, Simba ilipiga pasi, Okrah akaleta kasi. Tano, sabu ya Okrah ni kama ilipeleka ujumbe kwa Minziro kuwa sasa mchezo uko wazi. Simba katikati wana kiungo mmoja tu mwenye uwezo wa kukaba, Kanouté pekee. Nini alifanya Minziro? Sita, akadandia mtumbwi wa vibwengo, akamtoa Okoyo na kumleta Chikola. Geita nao wakaufungua mchezo. Quality ikatakiwa kuamua mchezo. Faida ikawa kwa Simba hapa. Saba, Chama, what a player. Ile ni sanaa ya soka. Mpira uko kichwani mwake, mguuni ni maamuzi. Kwenye nusu nafasi bado anaweza kunusa hatari kwa mpinzani. Asisti ya kwanza msimu huu. Nane, George Mpole na Lwanga walipoteza linki yao, walicheza kwa presha kubwa na kushindwa kutumia faida ya Edmund John uwanjani. Henock alipovutika upande wa kushoto, Mpole na Lwanga walitakiwa kuiona hiyo kama faida kwa kutengeneza movements nyuma yake. Lakini tisa, Peter Banda anajua boli. Nimependa pia jitihada za Sako. Rudi tena litazame bao la Phil, utaona rahisi namna alivyofunga, lakini ile movement aliyoifanya inakupa jibu ni mtu hatari kiasi gani. Na 10, Kelvin Nashon, kipa wa Geita, anatakiwa kuongeza umakini zaidi. Mechi kubwa huwa zinamliwa na details ndogo ndogo sana. NB, Chama mmoja ni sawa na, ameandika hivyo. Hayo ni mambo 10 ambayo amekuletea Ali Kamwe, Simba na Geita, ambapo Simba imeshinda kwa magoli 3-0. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.